Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Taarifa ambazo tumeweza kuzipata usiku huu, taarifa za masikitiko, taarifa ambazo kiukweli hata wewe ukizisikia lazima udondoke na chozi, taarifa ambazo kiukweli ni janga la kitaifa kwa nchi yetu ya Tanzania. Na Rais Magufuli ameweza kuthibitisha jambo hili kwenye ukurasa wake wa Twitter. Taarifa ambayo sisi tumeipata na tumeona tukuwaishie ni taarifa ya kifo cha Ruge Mutahaba ambaye kiukweli inatuuma sana hata sisi kukuletea taarifa hii hapa, lakini ndiyo kazi ambayo sisi tumepewa. Rais Magufuli ameweza kuthibitisha kuwa Ruge Mutahaba ameweza kufariki usiku huu wa leo. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Rais Magufuli ameweza kutoa pole zake, ameweza kutoa masikitiko yake kuelekea kifo hichi cha Ruge Mutahaba ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya burudani. Ni pole ambazo Rais Magufuli ameweza kuzitoa na sisi tukaona tuweze kusogezea hii hapa habari, kwa sababu ikiwa Rais Magufuli ameweza kuthibitisha haiwezi kuwa taarifa ya uongo, kwa sababu Watanzania wengi wamekuwa na mashaka sana na taarifa ambazo zimeendelea kutolewa katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter na hata kupitia mitandao ya YouTube. Lakini hii ni moja kati ya taarifa ambayo ni ya uhakika sana. Kiukweli Ruge Mutahaba ameweza kupoteza maisha na Rais Magufuli ameweza kuthibitisha hilo jambo. Ruge Mutahaba alikuwa anasumbuliwa na figo, ambapo mdogo wake aliweza kutoa taarifa hii hapo kusema kwamba figo yake kiukweli ina matatizo na ilikuwa inatakiwa kubadilishwa, na gharama nyingi sana ambazo zilikuwa zinahitajika. Kuna baadhi ya watu ambao waliweza kuchangia akiwemo Rais Magufuli ambaye aliweza kutoa mchango wake, na mdogo wake alikuwa wazi na kusema kwamba aliweza kuchangia kiasi cha milioni 50, moja ya jambo ambalo aliweza kulifanya ili kuweza kuokoa maisha ya Ruge Mutahaba. Lakini kiukweli hali haikuwa nzuri, na taarifa ambayo tumeipokea usiku huu kiukweli ni ya masikitiko sana kwa familia ya burudani, tasnia ya burudani nchini Tanzania imeweza kumpoteza mtu muhimu sana ambaye ni Ruge Mutahaba, ambaye alikuwa anafanya vizuri sana na alikuwa ni kipaumbele kabisa katika masuala yote ya burudani, na sio tu katika burudani, masuala yote ya jamii, na ameweza kuwatoa watu wengi sana. Na hata kama unakumbuka msanii Godzilla ambaye aliweza kufariki, yeye pia aliweza kuongea kwenye moja kati ya interview ambayo aliweza kufanyiwa kuhusiana na vile ambavyo Ruge Mutahaba aliweza kumsaidia katika tasnia yake ya muziki. Na sio yeye tu, ni wasanii kibao ambao wameweza kupitia kwenye mikono ya Ruge Mutahaba, Diamond Platnumz, Alikiba, wakina Lina, wasanii kibao ambao siwezi kuwataja, ambao kiukweli inasikitisha sana na ni kitu ambacho kinaumiza sana Watanzania wengi kwa sasa. Na hii hapa ndio taarifa ambayo sisi tumeweza kuipata na tumeona tukusogezee wewe mtu wetu wa nguvu. Kiukweli ni taarifa ambayo hata sisi tunapata ukakasi kuitoa, lakini ndio hivyo, Ruge Mutahaba ameweza kupoteza maisha. Sisi kama Planta Media tunakukumbusha tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu uweze kusubscribe ili kuendelea kupata hizi hapa update zote ambazo zitakuwa zinahusisha taarifa za kifo cha Ruge Mutahaba, kwa sababu kuanzia sasa tutakuwa tunakupa update ambazo zinaendelea kuhusiana na mazishi na taarifa ambazo zote ambazo zitakuwa zinahusu kifo. Kwa hiyo ungana na sisi ili uendelee kupata update zote ambazo tutakuwa tunakupa, ambazo tutakuwa tunazipata na sisi kulingana na vile ambavyo tutakuwa tunapokea taarifa za Ruge Mutahaba. RIP Ruge Mutahaba, rest in peace. Na wewe pia unaweza ukatoa pole zako kwenye segment ya komenti ili kuweza kutoa pole katika familia ya Ruge Mutahaba na pia kwa Watanzania wote ambao walikuwa wanamfahamu Ruge Mutahaba. Kiukweli inauma sana na inasikitisha sana. Sisi ni Planta Media, tumekusogezea hii hapa kubwa. Usisahau kusubscribe na kushare ili kuendelea kupata hizi hapa update.